Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Katika habari zako za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, leo hii jicho letu inaenda kule mkoani Kagera ambako tumepata breaking news ambako 9 wakamatwa na viungo vya mtoto albino kufuatia mauaji ya kikatili yaliyofanywa kwa mtoto Asimwe Novati mwenye ulemavu wa ngozi aliyeporwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Bulamula wilaya ya Muleba mkoani Kagera na baadaye kupatikana akiwa amekatwa baadhi ya viungo vyake. Jeshi la polisi limewakamata watu 9 akiwemo baba mzazi wa marehemu wakiwa na viungo vinavyodhaniwa kuwa ni vya mtoto huyo. Watuhumiwa waliokamatwa ambao walilieleza jeshi walivyoshiriki katika tukio hili ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Novati Venanti Desideri Evaristi ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakahama. Pia Elpidius Rwegashora naye paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika ambaye anadaiwa kumfuata na kumshawishi baba mzazi na mtoto ili wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipia gharama zote za uganga, lilisema jeshi la polisi mkoani humo. Ni breaking news ambayo imetufikia hivi punde kabisa hapa mezani. 9 wakamatwa na viungo vya mtoto albino.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.